Constable.
Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi baada ya Rais Samia Suluhu kutangazwa kama rais aliyeshindwa, basi Gen Z walijitokeza na wakasema kuwa Rais Samia Suluhu basi hakushinda kura na ameamua kujitangaza mwenyewe kuwa yeye ameshinda. Manake usisahau ya kuwa basi kuna vifo vingi sana ambao vilifanyika ama vilikuwa baada ya Rais Samia kutangazwa mshindi. Manake Gen Z walikataa na wakasema kuwa basi watafanya maandamano makubwa, lakini maandamano hayo basi baada ya maandamano kulitokezea mambo ambayo yalikuwa hayajawahi kufanyika kabisa. Manake kulingana na utafiti, basi watu zaidi ya 10,000 walipigwa risasi na polisi ambao wanafaa kulinda uhai wa raia, lakini wakati huo basi wakaamua kupiga watu risasi kiholela holela, na jambo hilo basi limeumiza watu wengi sana, sio Tanzania peke yake, bali hata nchi za nje na pia kuna wale wa Tanzania ambao wanaishi ughaibuni walijitokeza sana kwa maandamano kila mahali na pia kuongea kwenye mitandao na kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea pande za Tanzania. Naam, kuna Mange ambaye ameongea sana ambaye hakuwa anataka kura hizo zikaweze kupigwa na aliongea kabla before kura na pia baada ya kura pia akaongea kuhusiana na mambo na kupiga kura ya kuwa watu wakaweze kufanya maandamano lakini wasipige kura. Na pia kuna Sativa ambaye ni mwanaharakati ambaye amejitokeza na pia ameamua kuongelea sana mambo ya udikteta ambayo inafanyika pande za Tanzania. Na pia kuna Sama ambaye ni jamaa mmoja ambaye tumemjua kupitia pande za TikTok ambao huwa anaongea sana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea pande za Tanzania, na yeye basi ndio kati ya mmoja ya wale ambao wameorganize vijana pande za TikTok na kuongelea kuhusiana na mambo ya Tanzania. Na pia kuna Nuruvazi ambaye ni mwenzake Sama, pia naye huwa anaongea sana mambo ambayo yanafanyika pande za Tanzania ya kuwa si mambo yanayofaa, na Rais Samia basi itabidi akaweze kutolewa ili mtu mwingine akaweze kuchukua urais, ndio mambo yakaweze kunyoka, ikiwemo katiba mpya akaweze kutengenezwa. Manake tunajua serikali iliyoko hivi sasa haiongelei kabisa kuhusiana na mambo ya katiba mpya, na wananchi kila siku wanalia kuhusiana na mambo ya katiba mpya ikiweze kufomiwa ili ndio mambo yakaweze kuenda sawa. Na pia kuna Rachel Dangwa pia ambaye yuko pande za Japani, pia naye ameonekana sana akiongelea kuhusiana na mambo ya Tanzania, japokuwa huwa anaongeza na matusi, lakini watu wakimsikiza wanamuelewa, na pia huwa anafanya live zake ambao huwa anaongelea sana mambo yanayofanyika Tanzania. Na pia hivi majuzi basi ameongea sana kusema ya kuwa rais ameaga. Huwa anatoa siri nyingi sana, sijui anazitoa wapi, hata akatoa namba ya rais mwenyewe, Rais Samia Suluhu kwa watu na kumtusi na kuongea tu mambo mengi kuhusiana na Mama Samia ili akaweze kutoka madarakani. Na pia kuna Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati mkubwa sana ambaye pia yuko nje. Manake hao wote basi ukiwa pande za Tanzania of course utashikwa na ama utatekwa. Na pia kuna Roma Mkatoliki ambaye ni mwimbaji mkubwa sana, pia naye anaishi nje, ambaye huwa anaongelea sana mambo ya Tanzania. Na pia kuna Dayoni ambaye ni dada mmoja hivi, pia naye anakasirishwa sana na mambo yanayofanyika pande za Tanzania. Naam, usisahau ya kuwa Mama Humphrey Polepole alijitokeza alivyokuwa kotini na akasema ya kuwa yeye anaomba serikali ikaweze kumwachilia mtoto wake na ili akaweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Manake yeye ndo mtoto ambaye alikuwa anamtegemea, alimsomesha kwa shida, na hivi alivyopata kazi basi alikuwa ameshukuru na kusema kuwa shida zake zimetatulika, lakini serikali ikamteka na ikampiga na mpaka sasa Humphrey Polepole hajatolewa kabisa hata kotini, at least kupelekwa kotini ili watu wakaweze kusikiza kesi bado, japokuwa kesi yake iko kotini, lakini mwenyewe hajaletwa Kotini. Na kuna Rachel ambaye alitoa siri hivyo majuzi kusema ya kuwa Humphrey Polepole amekufa, Humphrey Polepole bado yuko hai. Mambo ni mengi tu watu wanaongea kuhusiana na Humphrey Polepole, lakini mama yake amejitokeza kabisa kwa moyo wote na kusema ya kuwa naomba mtoto wake akaweze kuachiliwa huru, naam, ili akaweze kuendelea na maisha yake tu ya kawaida na usawa. Ya kuwa kuna mtoto wake mwingine ambaye ni I think Geoffrey Polepole ambaye ni anafanya na NATO, ambaye huwa anajitokeza sana na kutoa video nyingi sana kuhusiana na ndugu yake vile alivyotekwa na kuwapa warning watu ambao wako serikalini wakaweze kumwachilia Polepole, ikiwemo wakubwa wa polisi kina Mafwele na kina Muliro ambao wanasemekana hao ndo wanatumika na serikali kabisa kuweza kuteka watu. Basi walipewa warning sana na ndugu ya Humphrey Polepole ili wakaweze kumwachilia ndugu yake, lakini mpaka sasa hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanyika. Gen Z wamejitokeza sana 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 kila siku wakiongelea kuhusiana na mambo ya Tanzania kule pande za TikTok na mitandao mingine tu ambao wao wenyewe wameivumbua kusema kuwa hiyo ndio iko sawa, manake TikTok wanaangushwa kila mara, lakini wanajitokeza pande wa mitandao mingine na kuweza kukusanya makundi ili kuweza kudiscuss mambo yanayoendelea pande za Tanzania ambao si mambo mazuri kabisa. Na hivi sasa basi kuna mkutano ambao uliufanya viongozi wao wa ambao wako upande wa TikTok walifanya mkutano mkubwa sana ambao ulikuwa unaongelea kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika Tanzania, kupanga mambo ya maandamano yasiyo na kikomo, na pia usisahau ya kuwa kuna ile kesi ambayo inatakana ianze tarehe 20 ambao Habil ndio kiongozi ama witness nambari moja ambaye alijitokeza na kutoa hata passport yake na details zake kule ICC ili kuwa shahidi namba moja kupambana na Samia Suluhu. Naam, anasema ya kuwa yeye atapambana mpaka mwisho, atapambana mpaka Samia Suluhu akaweze kutoka kwa uongozi, atasambaratisha serikali na atafanya mpaka serikali iwe inakosa mpaka pesa ya kulipa wafanyikazi ili Samia akaweze kuacha madaraka na kura zikaweze kufanywa tena, na pia mambo ya katiba mpya ikiweze kutengenezwa tena. Na usahau ya kuwa basi Habil and Kabil siku hizi hajitokezi pande za TikTok na kuongea kama vile ambavyo alikuwa anaongea wakati wa nyuma, kwa sababu anasema maisha yake yako hatarini. Maanake kuna watu ambao walitumwa kutoka Russia ili kuweza kumpoteza, kumpiga risasi kule mahali anakoishi, kaweze kupotezwa kabisa, ndio asiweze kufuatilia mambo ya Tanzania, na pesa ambazo zililipwa mamluki yao basi nasemekana ni pesa nyingi sana, na wako njiani basi kuweza kumpoteza jamaa huyo ambaye ni Habil and Kabil. Lakini yeye alisema kuwa anamwomba Mungu na ako tayari kusimama na Watanzania kwenye kesi kule pande za ICC. Sijui kama itakuwaje, lakini huo ndio msimamo wa Gen Z ambao wanasema kuwa wao wako bumper to bumper mpaka wakaweze kumtoa Mama Samia Suluhu kwenye uongozi. Naam, kuna video kadhaa hapo na kuwekea, make sure unatizama. Ni video tu za kusikitisha, watu wanatekwa kila siku, watu wanapotezwa kila siku, na pia watu wanauliwa. Mara unasikia watu wanafukuliwa wale waliouliwa wakati ule. Pia unasikia kuwa wanafukuliwa wakazikwa mahali kwingine, na pia wanafukuliwa warudishwe hospitali ndio watu waweze kuchukua mili yao, manake kuna watu ambao hawajapata mili yao mpaka leo, lakini viongozi wamenyamaza. Mbali na kelele zote za Gen Z na watu wa makanisa, watu wa dini tofauti tofauti, wanaharakati, wazazi na watu wengine wengine tu, kelele ambazo wamepiga kuhusiana na serikali, mambo ya utekaji, mambo ya haki, amani, lakini serikali yenyewe imenyamaza kimya. Mama Samia Suluhu hajaongea kitu chochote tangu aliposema ameteua jopo la kuchunguza kura zilivyofanyika na risasi zilivyopigwa. Basi mpaka leo hajawahi ongea tena kuhusiana na mambo ya usalama ama Gen Z, mambo ya wanayoyataka. Je, amewapangia nini ama kuwabembeleza? Usisahau kuwa mambo yanayofanyika Tanzania alifanyika pande za Kenya, na pande za Kenya basi maandamano yaliyokuwa kule ni makubwa sana.
Na watu waliuliwa, lakini si kama vile ambavyo wameuliwa pande za Tanzania. Na baada ya maandamano ya Kenya, basi Rais Ruto mwenyewe alijitokeza na kusema kuwa anabadilisha mawaziri wote ili kuweza kuweka mawaziri ambao vijana wanawataka. Na hilo lilikuwa wazo kubwa sana ama ilikuwa hekima kubwa sana ambayo ilifanya mpaka Gen Z wakaweza kutulia, maanake waliwekewa viongozi wale wanaowataka wenyewe. Lakini ukiangalia ukilinganisha na Tanzania, wale viongozi wenye wako ambao hawatakikani na bado wanaongea mbovu mpaka sasa, hakuna kitu ambao wanafanyiwa, na Gen Z wanaendelea kulalamika na rais amenyamaza, na hakuna kiongozi yoyote mwenye anaongelea kuhusiana na mambo ya amani, mambo na haki pande za Tanzania. Ni mambo mengi sana ambayo yanafanyika ambayo kila mmoja akitizama hivi basi anajua hapa hakuna haki, na Gen Z hao hawa wamejitokeza na kutaka kumtaka rais wa Marekani akaweze kuingia Tanzania na akaweze kumshika Mama Samia, akaweze kumpeleka kotini kule pande za Marekani kama vile alivyoshika yule rais wa pande za Venezuela. Naam, hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine.
Sasa kwa wale wanaochokorewa masikio kuvunja amani ya nchi hii, ni wasihi, acheni mara moja, acheni mara moja. Amani ikichafuka haichagui, haichagui. Na tuulizeni sisi wa upande wa pili, ilipochafuka amani Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani. Kwa hiyo amani ikivunjika haichagui. Niwaombe sana, maendeleo yetu, kunawiri kwetu, kupendeza kwetu, kulala na kuamka salama, tutunze amani ya nchi yetu. Tofauti za mawazo zipo, lakini zisitugawe wala tusiharibu utulivu wa kisiasa na amani ya nchi yetu. Tanzania oye!
Habari zenu Watanganyika, habari zenu Watanganyika, bila shaka mpo salama. Leo ninazungumza jambo moja tu la msingi ambalo linamhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu amewekwa gerezani zaidi ya miezi 10 sasa. Alikamatwa tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Alikamatiwa Mbinga kule mkoa wa Ruvuma huko kusini na kupewa kesi ya uhaini ambayo mpaka sasa yupo gereza la Ukonga, Dar es Salaam. Leo nimepigiwa simu na rafiki yangu dada anaitwa Veronica Charles, anatoka Katavi. Alijifungua mtoto wa kiume ambaye akasema amemwita jina la Tundu. Mtoto wa kiume amemwita jina la Tundu. Sasa kwa nini nimezungumza? Kitu cha kushangaza aliniambia nilipata ujauzito kabla ya Tundu Lissu hajaenda gerezani. Nilishangaa sana. Kumbe yani kuna mtu amebeba mimba sio kabla, baada ya Tundu Lissu kwenda gerezani. Yani kuna mtu amebeba mimba baada ya Tundu Lissu kuwa gerezani na leo ameshajifungua miezi 9. Mama amebeba mimba, amelea mimba mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 9. Mheshimiwa Tundu Lissu yupo gerezani. Amepata mimba akiwa gerezani, Tundu Lissu akiwa gerezani. Amejifungua mtoto wa kiume, amemwita jina la Tundu. Tundu Lissu bado akiwa yupo gerezani. Huyu Tundu Lissu, ndugu zangu, kila mtu anajua kwamba ana kesi ya uongo, kesi ya kusingiziwa. Yaani ili CCM na serikali yao, Samia, CCM na serikali yao wawe salama, kitu ambacho wanaweza ni kumshikilia Tundu Lissu mateka gerezani, kwa sababu akiwa yuko uraiani hawawezi kujibu hoja zao. Kama hata Mtanzania wa kawaida, Mtanganyika wa kawaida akitoa hoja yake anatekwa na kupigwa risasi. Vipi kuhusu Tundu Lissu? Huyu Tundu Lissu ambaye leo anashikiliwa na Samia, kila Mtanzania anajua alipigwa risasi 16 hakufa, amekaa ICU miezi 3 hakufa, anatembea na risasi kiunoni mpaka leo hajafa. Hakuna majaribu ambayo hajawahi kupitia, amefunguliwa kesi nyingi, lakini hajawahi kukata tamaa ya kuwasemea Watanganyika. Tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu. Na niwaambie tu watawala, wanayofanya dhidi ya Tundu Lissu wananoa chuma, kikitoka Kitakuwa na makali ya ajabu na kitaendelea kukata kama kawaida. Tundu Lissu hawezi kurudi nyuma, hawezi kupiga magoti, hawezi kusaliti mapambano. Tunamfahamu, historia yake inambeba. Kama amepigwa risasi 16, Mungu akamwokoa hakufa. Tarehe 29 mmepiga risasi moja moja tu, asilimia kubwa tarehe 29 watu wengi mmewapiga risasi moja moja, walipoteza maisha. Mheshimiwa Tundu Lissu mlimpiga risasi 16 zipo kwenye mwili wake, hakufa, bado anaishi, ataendelea kuishi. Leo kuna mtoto amezaliwa Tundu Lissu akiwa gereza. Yaani mama amepata mimba Tundu Lissu akiwa gerezani, Veronica Katavi, Veronica Charles kutoka Katavi. Amebeba mimba, amelea mimba, amejifungua mwanaye amemwita Tundu Lissu akiwa bado yuko gerezani. Na mtoto ameanza kulelewa, ameanza maisha mapya ya kulelewa Lissu akiwa yupo gerezani. Samia na serikali yako, hatuwezi kunyamaza katika kipindi kama hiki. Mmeteka watu ndugu zetu ambao tunawafahamu wa karibu sana. Mmemteka Deusdedith Soka, mmemteka Mdude Mpaluka Nyagali, mmemteka Humphrey Polepole, mmemteka Nicodemus Loyole, mmemteka Jacob Mlai, mmemteka Shadrack Chaula, mmemteka Dionisi Kipanya, mmemteka Chonchori, huyu mwana CCM mwenzenu, mjumbe wa neki kutoka kule Mara. Mmeteka Watanzania wengi, maelfu kwa maelfu. Mmeua watu, lakini bado mnamshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu asiyekuwa na kosa lolote lile, kwa sababu mnaogopa siasa zake za Tanzania. Hamwezi kuwa salama mkiwa hai, wala hamwezi kuwa salama mkiwa mmekufa. Haya yote ambayo mnayafanya yanabaki katika historia. Utawala wenu hauwezi kudumu milele. Utawala wenu hauwezi kudumu milele. Mwachilieni Mheshimiwa Tundu Lissu aje aendelee na majukumu yake ya kisiasa. Mwachilieni Mheshimiwa Tundu Lissu aje aendelee na majukumu yake ya kisiasa. Nchi hii ni ya kwetu sote. Kila Mtanganyika ana haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba. Nyinyi hamna mamlaka ya kumpoteza mnayetaka. Mmejivika mamlaka ya kimungu. Sasa hivi nyinyi ndio mnaamua nani aishi, nani asiishi, nani awe uraiani, nani mpoteze, nani mpeleke mahakamani, nani mmalizane naye huko kwenye vituo vya polisi na kusikojulikana. Hizo amri mnazozitoa hamwezi mkuzitoa milele. Hizo amri mnazopokea hamwezi kuzipokea milele. Tanzania kwa sasa imeshaamka. Hatuwezi kuwa kama Tanganyika ambayo tunaifikiria miaka yote. Tanganyika kwa sasa imebadilika. Kwa hiyo ninaamini nikupe kila la heri Veronica Charles kwa mwanao Tundu. Tunakutakia heri. Mwenyezi Mungu amlinde mwanao, akue katika kimo na akili, aje isaidie nchi yake ya Tanzania. Hakika jina ulilompa Mwenyezi Mungu atalibariki na atakuja kufanya mambo makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kila siku, kila wakati tuendelee kuwakumbuka makamanda wetu na wapambanaji wenzetu waliopata changamoto kwenye uwanja wa mapambano. Lazima tufarijiane ili tuzidi kuwa wamoja. Hatuwezi kumwacha mtu njiani. Wale wote walio na kesi za uhaini ambao wapo magereza, Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya. Tuendelee kuwakumbuka, tuendelee kuwatembelea, tuendelee kuwapelekea chakula, tuendelee kuwaombea. Baba yetu Clemence Mwandambo bado yuko anashikiliwa na mikono na jeshi la polisi. Tuendelee kumuombea. Japokuwa ni kinyume kabisa cha katiba, lakini watawala kwa sasa ni vipofu, hawaoni wala hawasikii. Thank you, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Nyie mnaua wananchi, really? Polisi mnaua wananchi kila siku. Halafu nyewe wenyewe mnasema kwamba mnataka ufanye uchunguzi wa vifo vinavyotokana na mauaji ya polisi kwa raia. Kweli jamani? Unajua hizi dharau zao za kisenge, wapenzi wangu, ndio maana tunasema maandamano ya nchi nzima ya bila kikomo. Hizi ni, yani hicho ni nini? What is that? Yaani polisi unainua kabisa mkundu wako kwamba vifo vinavyotokana na polisi, sisi polisi wakati tufanye uchunguzi.
Kwa jina mimi naitwa Mama Polepole, mamake na Humphrey Polepole. Mimi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama ana makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Ile ndiyo ilikuwa chakula changu. Sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Imetokana na nani atalipa kodi? Ni nyumba ambayo alikuwa amepanga. Ni nyumba aliyokuwa amepanga. Sina mtu wa kulipa kodi. Mimi mama yake ni maskini wa kutupa. Mimi ni mkulima tu.
Nilipoona Humphrey imefikia hatua, nilimshukuru Mungu kuweka tena kumkamatia ndani ya nyumba na kumpiga hivi. Najua ya kwamba huko aliko si mzima hata kidogo, maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu, watu wa Mungu, wamrudishe mwanangu akiwa mzima, wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Nimemaliza. Asanteni wana, asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, awafunike na kuwatetea. Sina la zaidi.
Mumwachie Tundu Lissu. Nyie mahakama mnapewa maelekezo kila siku, mnapewa maelekezo kila siku, ina maana mjasoma? Yatakuja yawatokee puani. Nyie mahakimu yatakuja watokee puani. Mwe mnaacha kuburuzwa buruzwa, simameni kwenye haki, simamieni kwenye misingi yenu. Yes, imesomea hakimu. Kwa nini mtu ambaye hajasomea hakimu kwa kama huyo nani Abdul wakina Mafela kina Samia? Samia amesomea hakimu au Kikwete? Kwa nini akuambia mle mafi mnakula? Mwachieni Mheshimiwa Tundu Lissu, mumwachie aje aungane na familia yake, aje aungane na wananchi tunaompenda na wanaompenda. Vitu mnavyofanya vitawarudia. Ninawaambia tena, mtakuja mlie na kusaga meno, imeshakuwa too late. Warning wewe Mafele, muachie Mheshimiwa Polepole, muachie Mheshimiwa Polepole. Alikuwa na haki ya kukosoa na sehemu iliyokosea akaongea ili mjirekebishe. Wewe Abduli, muachieni Polepole. Samia umwachie Polepole. Wewe Paul Makonda mumwachie Polepole. Polepole ni mwananchi kama mwananchi mwingine. Mumwachieni aje aungane na familia yake. Ana mama yake, ana mke wake, ana watoto, ana makaka, ana madada, ana majomba, ana familia na ana mafriends as well. Mumwachie. Sumai umemchukua wewe, alikuwa mwanamke zamani. I don't want to talk. Huyo Baikola. Baikola mlimtumia, mkamtumia, mkamtumia, mkamtumia mpaka leo ndio unalala naye Sumai. Acheni tabia zenu za kiboya. Free Polepole, mumwachie mnamheshimiwa Lissu. Mumwachie pamoja na Nicola. Nicola mumwachie. Na wote mlioweka huko kwenye mahandaki huko chini, kwenye majeshi mna mahandaki yenu, kuna wananchi kibao mmeweka huko, muwaachie. Muachie. Mnavyokuwa mnatesa Watanganyika hivi ndivyo mnavyofanya utaratibu ili maandamano yazidi kuja kwa ukasi sana zaidi ya tarehe 29. Jamani, tarehe 12 mwezi huu ni maandamano nchi nzima. Asanteni. Nawapenda.
Mtoto wa miaka 14 kamkosea nini polisi? Yaani kuna kosa gani mtoto wa miaka 14 ambalo kalifanya mpaka polisi anachukua hatua ya kumpiga risasi tena kwa nyuma? Mtoto wa miaka 14 kweli? Alafu mnakaa nyinyi vijana wa UVCCM, nyinyi vijana wa UVCCM, nyinyi vijana wa UVCCM, kama kijana ambaye bado una uzazi na unazaa na mnaendelea kukaza mafuvu ya vichwa vyenu kutetea huu puuzi, hakika Mungu hatomiacha salama kamwe. Kama aishivyo, hakika atadili na nyinyi. Sijui hizo roho zenu zimekuwa za kishetani.
Kiasi gani, sijui roho zenu zimekuwa za kichawi kiasi gani, nashindwa kuelewa. Lakini kama Mungu aishivyo, basi hata umeacha salama nyinyi ambao mnokaa mnotetea haya maovu, na mnayaona kabisa haya ni maovu, lakini kwa sababu ya njaa zenu za kutetea matumbo yenu mnakaa mnatetea ujinga, upuuzi wa taifa linaendelea kuteketea, nyinyi mnakaa mnakaza tu mafuvu yenu ya kichwa kutetea wauaji wa shenzi wakubwa. Nyinyi hamna hata aibu, hata haya hamuoni. Mna kazi ya kudhalilika tu, mnaenda mpaka kuingilia masuala ya kidini, hamna hata aibu. Mtakuwa lini na haya nyinyi watu? Hivi mnafikiri watu wanacheza? Watoto wanakufa vibaya, nyinyi mnakaa tu mnaendelea kutetea upuuzi tu ambao hauna hata maana, haueleweki. Wapuuzi wakubwa nyinyi nyote.
Constable Kenya